Watu wa Lakeside wameanza kutangaza, sababu wanaona ni kama sisi watu wa Mount Kenya East ni kama tumeanza kulegea, na ndio maana umesikia wakianza kusema ya kwamba kile kiti ambacho wanataka ni kiti cha namba 2 katika serikali. Hao watu tunataka kuwaambia hivi, kiti cha namba 2 katika serikali, hicho kiti kina mwenyewe, na ile contract ambayo iko hapo ni contract ya miaka 10. Kwa hivyo hicho kiti hakijakuwa vacant. Wakati ambapo kilikuwa vacant ni wakati ambapo tulifukuza yule jamaa wa kutoka ile pande nyingine, yule jamaa wa shares. Wakati huu sisi tuko na serikali ambayo iko na namba 1 wake na ambayo iko na namba 2 yake. Kama kuna vitu zingine zitatafutwa na wale ni kutoka hiyo pande nyingine ama kutoka hizo viti zingine, lakini kiti cha namba 2 kiko na mmoja wetu na hicho kiti hakiko vacant. Wale watu wa Azimio ama watu wa ODM, tafadhali nyinyi tunawaona vile ambavyo mnakuja. Kama mnataka hapo tuachanie hapo ni sawa, lakini nyinyi tunawaona vile ambavyo mnatembea, vile ambavyo mnataka na kile ambacho mnataka kiwafanye mtembee. Hichi kiti cha namba 2 tuliweza kukipata na hii serikali wakati ambapo tuliiunda, nyinyi hamkuwa. Wakati huu tumewakubali katika serikali, na kama tumewakubali katika serikali, msitusukume nje, sababu nyinyi ni watu ambao tunawajua. Wakati ambapo mnataka kufanya mambo ama wakati ambapo mnataka kuruka jambo, mnatafuta kisingizio, jambo ambalo mnataka mimi kulizungumzia, mseme hili ndilo limewafukuza. Serikali iko imara.
The threat of deputy presidency coming out of Mount Kenya region, it is not coming from the Luos, the Western Kenya people, the Turkanas, it is coming within our own selves. We are our own threat. Kama hatutapiga kura vizuri, tuonyeshane tuko pamoja, kiti itaenda ama haitaenda? Kiti itaenda ama haitaenda? Sasa mnataka nani awachungie kiti? Kama nyinyi wa Meru hamtaki kuchunga kiti, Wakikuyu hamtaki kuchunga kiti, wa mbele mtachungiwa na Wajaluo? Mtachungiwa na watu wa Western Kenya? Adui yetu ni nani? Adui yetu ni nani? Adui yetu ni nani? Hapa hamtaki kuongea vizuri, hebu niwasikize. Adui yetu ni nani? Wenda ng'ombe wenda kamukwa. Wale wanatafuta. Sisi tuko na kiti. Na kama uko na kitu, huendi kutafuta ile kitu uko naye. Unalinda ile kitu uko naye. Sisi tunataka ni kitu moja tu peke yake. Mwezi moja, miezi mbili, miezi tatu. Kabla ya confusion ikwishe huko ODM. Wakimalizana vita zao, wakute sisi wote tuko nyuma ya Rais na Profesa Kithure Kindiki. Sasa hiyo maneno yote wanazungumza huko ni kujitafutia tu. Na huwezi wakataza kujitafutia. Unajua ukiona msichana mzuri mahali, macho inafunguka. Hata pengine ukiona hata bishop macho inafunguka. Si kusema ataoa ama namna gani. Ako na bibi yake nyumbani, lakini msichana mzuri tu amepitia hapo mbele. Sasa hawa watu ya Western Kenya, watu ya Northeastern, kila mahali, kila mtu anaona msichana mzuri anaitwa kiti ya deputy president. Lakini huyu msichana ako na mwenyewe. Ni bibi ya mtu, ametolewa mahali. Kwa hivyo kunyemelea haujakatazwa. Sisi kazi yetu ni kuchunga huyu bibi tuko naye nyumbani, tumelisha vizuri, tumevalisha vizuri. Tukilisha bibi mzuri, tuvalishe mzuri, kwa nini tuogope mwanaume mwingine? Wewe bibi, kwa nini unataka kuchunga bwana yako ati unaona kama atanyemelea mahali ingine? Ama wewe bwana uchunge mama atatanyemelewa na mtu mwingine. Wewe chunga mali yako. Kwa hivyo sisi ukiwa Mount Kenya region tuchunge mali yetu na kiti yetu ambayo inaitwa William, inaitwa Kithure Kindiki. Na kuchunga hiyo ni kuonyesha kwa mali na hali kwamba tuko na yeye and we are supporting him. That is the guarantee.
Sisi inaonekana kulingana na ile pronouncement tunaona itakuwa mashindano ya Meru na Wajaluo. Hello, kwa kiti ya deputy president. Sasa tuko naye. Lakini hatutaki ifike wakati president atuambie Nyinyi wa Meru tulikuwa tunasikia one term, one term, one term huko, alafu Wajaluo wote walisema two term. Kwa hivyo kiti inaenda pande ile. Amiru mkenda mantu ya karika. Mtangojea hiyo maneno ifanyike? Ni wangapi kutoka leo wataenda waambie watu wetu sisi ndio tuko naye na lazima tulinde? Ni wangapi? Wangapi wako tayari kulinda hiyo kiti? Kulinda ile kiti ni kuwa na kura nyingi. Hiyo ndio jambo ya kwanza, kura nyingi. Jambo la pili, sisi tuko na jirani hapa, marafiki zetu wa kutoka kwa ukoo wa Kiunjuri. Hawa tumewasaidia kutoka wakati wa tulipopata uhuru kama nchi. Kwanza tukapigia Rais Mzee Jomo Kenyatta to the last man, na hakuna Mmeru alitangatanga, tulipigia wote. Tukapigia Rais, the late President Kibaki. By the way, Wameru walipigia Kibaki mara mbili, Wakikuyu kawa wakiwa hawapigii Kibaki. Ipo kurikana? Twaringaira Kibaki tukarora manwe na twetu. Ipo kurikana antu wetu? Jairi twaringira Kibaki, Gikuri tumuringira. Beiro muringira the third time. Iro beire kuona Ameru bako na ujumbe. Saa hii tunawauliza hawa, wakati Meru imepata nafasi, hii ndio wakati wanarukaruka hapa kusema one term. Wakati Meru iko na nafasi ya kuongoza nchi hii, na sisi tumesimama nao kila wakati. Tuambianeni ukweli, huu ni wakati wa kulipa. Tumepiga kura mara tatu. Mwingine ameenda 14 years, mwingine ameenda miaka 10, mwingine ameenda miaka 10. Tunauliza tu only 10 years. Na tuko kwa preparation wakati huu. Wajipange, walipe deni.
Ndugu Oburu, sisi tupatie break. Tuko na naibu wa rais tunamheshimu, na Mheshimiwa Kiunjuri na hao wajumbe ODM wakinegotiate vitu zingine, wanegotiate mawaziri sawa, wanegotiate ile wanataka sawa, lakini kiti ya naibu wa rais ni ya Abraham Professor Kithure Kindiki. Si mmekubali hiyo? Basi na hii Oburu aonyeshwe Kiunjuri, sisi hatuwezi linda William Ruto, sisi mtoto wetu atolewe kwa serikali. Wewe Kiunjuri, kwa sababu tunajua wewe ni mungwana na unasaidia William Ruto, ukiwa na rafiki yangu Mutunga na Kirima, hakikisheni chama ya UDA iko intact na iko imara. Sisi hatutafuti power kama Oburu, tunatafuta maendeleo ya Kenya, vile wamama watapata pesa, vile tutapata barabara. Oburu wewe tafuta power, Kindiki atafuti power, anatafuta vile Wakenya watapata stima, wapate maendeleo, wamama wapate pesa. Na hiyo ndio msimamo wetu, na ndio maana tunasema tu, ndio maana tunasema tu.
Oburu Odinga hata akitaka kuwa prime minister, sisi tumekubali. Kwani mnakataa awe? Mnakataa awe? Wapewe viti ingine kwa sababu nyumba ya baba iko na viti mingi sana. Wacha wachukue viti ingine yote, lakini ya deputy president, it is not vacant, it will not be vacated, it is a no-go zone. Na tumesema hiyo tumeshikilia na tutaiprotect kwa hali na Kimiru.
Sasa yale tutaambia hawa watu wengine, serikali, kwa sababu Ruto alisema ni ya muungano. Sisi tunataka kila mtu awe ndani ya serikali, hakuna mtu tunabagua ndani ya Kenya. Lakini kusema kweli, hata nikikuita kwa nyumba yangu, wewe unaniambia niamke ile kiti ninakalia, wewe ukalia ama unakalia ile ninakupatia. Kwa bwiri mpenga ite nekera nkalirite. Na ndiye lazima watu wa ODM wajue kiti ya deputy president is not vacant. Kuna mtu anakalia. Na hakukalia ovyo ovyo, ni kura tulipatia President William Ruto over 80% ya upande hii yetu ya Meru. Naye akatuangalia na macho mazuri, akakumbuka ile kazi tulimpatia na ile kura tulimpatia, akatupatia kiti ya makamu wa rais. Hiyo ni mbaya ama ni mzuri? Tutachunga kiti ama hatutachunga? Asante sana.